Dozen Selection.
Bana, tumekutana na Rhino King hapa. Mzee baba, ni aje?
Kama kawa, mambo vipi?
Za kitambo damu yangu.
Oh yeah, I'm good. Niko sawa.
Nimeona kipindi kile mambo yakawa mengi sana. Sasa hivi kwanza tunaendelea na gym.
Tunaendelea na kila harakati. Yeah.
Bado tunaingia gym mbali na Ramadhani na nini na nini.
Somehow sio kila wakati. Sababu unajua mwezi huu mtukufu kidogo mambo ni tofauti. Lakini haibadilishi kitu, ila tu ratiba zinakuwa mingi, kwa hiyo sometimes no. Lakini mazoezi ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo nafanya.
Ilikuwaje ile mpaka unafikia hatua kwamba unamhitaji Harmonize kwenye ulingo mzichape? Kitu gani ambacho kilikupa nguvu ya wewe kuweza kusema maneno kama hayo alafu kumhitaji mtu kama Konde Boy?
Yes. Kwani Konde Boy ni nani? Ni mwanamuziki ambaye alitaka kupambana na mwanamuziki mwenzake. Akaweka na sababu kwamba mkitaka chuki. I don't know, sometimes watu wanaweza kana joke nini, ushanielewa? Lakini kama was joke na mimi nili joke. Kama alikuwa yuko real na mimi niko real. Kwa hiyo niko kwenye ukurasa ule ule kwamba kama alitaka pambano mimi nataka pambano pia.
Kuna watu baada ya wewe kuonesha nia pia ya kutaka pambano wakawa wanaingilia hapo katikati, tunaona kina Baba Levo pia wakazungumza.
Mimi ni mwanamuziki mkubwa, kwa hiyo naweza nikafanya mambo na ka-inspire wanamuziki wenzangu. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kipo tu kwenye maisha. Kwa hiyo kama mimi niliweza ku accept, wao walisi labda ku accept mnyonge, I don't know. Kwa baada ya mimi ku accept na Watanzania wakapenda kwamba tufanye kweli pambano, wakahisi nao ni fursa ya wao kuweza kupata mileage, kuweza kujua na waandishi habari kama hivyo. Lakini mimi sikufanya kwa sababu mje mnioji. Nyinyi mmekuja mnioji kwa sababu nilitaka kufanya, you know? Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, haikuwa hata big deal na si mbaya kama watu pia walitaka. Na mimi pia nitamani watu wani challenge. Kwa nakutaka wewe Rhino, ne? Lakini kwa sababu walikuwa hawako tayari kupigana, walikuwa ni kwa sababu ya kutafuta tu waweze kuzungumziwa kwa namna yoyote, usha. Kwa hiyo wamefanya kidogo pambano kuwa zito. Umenisoma eh? Kwa hiyo umenielewa. Kwa hiyo pambano kama lipo, niko tayari kuingia ulingoni na nitamchallenge of course. Unajua kufanya mazoezi lazima uwe fit, you know? Kwa hiyo nitamchallenge kama akitaka kuwa challenged.
Harmonize alizungumzia, alisema kwamba hataki kuua ndugu yake Mtanzania mwenzake.
Anaweza kafa yeye pia.
Ulisikia hiyo?
Anaweza kafa yeye pia. Ngumi hazina, ngumi sio maneno, ngumi ni ulingoni, sio? Although sio tena na muziki, tunaimba, tunafanya vitu vizuri sana. Mimi sasa hivi niko na project yangu, ni ya kuhusu band yangu inaitwa The Future. Na hiyo ni kitu kikubwa sana ambayo niliweza kujipromise kuwa nayo na nimeweza kuwa nayo sasa hivi. Niko kwenye michakato ya kuweza kuifanya sasa iweze kuingia kwenye mainstream. Niweze kuproduce kitu ambacho Watanzania wanaweza kusikiliza kuhusu The Future. Kwa hiyo niliona kama mtu hataki kupambana, basi nitajicrown, nitajipatia mwenyewe belt kwamba nimeweza kushinda pambano kwa sababu niliweza kujitokeza na kutangaza nia, na promoters waliingia kati wakasema nataka kuweka mzigo. Kama shida ilikuwa ni mzigo, lakini watu walibadilisha story upside down. Na kwa sababu mimi ilikuwa sio mmoja kati ya mchongo wangu, yani uliingia katikati nikaishi nao, watu wameingia mitini. Kwa hiyo mimi naendelea kufanya business zangu na namshukuru Mwenyezi Mungu pale ambapo nimefika. Hatua moja siku zote ni hatua kubwa. Kwa sababu kubwa unaanzia na moja. Kitu kinaanzia na moja. Kwa hiyo Watanzania tukae tayari kuweza kusikiliza muziki. It's a time. Mimi niliahidi nitafanya muziki mzuri siku ambapo nikiwa niko tayari. Umeelewa? Kuwa tayari ni kwamba mimi matamasha mengi hata ukiniangalia, mimi nimeanza kwenda kufanya show Ufaransa huko mwaka 2015. Nikiwa sio Rhino King, nilikuwa naitwa Baba Rhino. Kwa hiyo nina experience sana na mambo ya live band, live performances. Ni kitu ambacho ni kikubwa, ni dream yangu, ushanielewa? Mashabiki wangu watanielewa tu time ikifika kwamba kumbe Rhino alikuwa yuko kwenye mlengo huu. Na bahati nzuri wananielewa kwa sababu mimi am a singer, ushanielewa? Si kitu kibaya ni kwamba mimi sishindani. Nashindana na mimi mwenyewe kuangalia achievement za maisha yangu, wapi nilipotoka na wapi ninapoelekea. Kwa hiyo mtanisamehe sana kwa wale ambao mnategemea labda mimi nitashindana kwa sababu ya faida zenu. Mimi nashindana na maisha yangu kwa sababu ndio kitu kikubwa ambacho kinanikabili. Kwa hiyo niko perfect kwenye hilo, lakini kuhusu burudani tu, shabiki yote ambaye anasikiza muziki wangu anaenjoy kwa sababu mimi natoa tu good music always. Ushanielewa? Lakini
Kwani pambano lilitakiwa liwe la kwamba unataka faida ya kibiashara kwamba upate ulipwe, au ilikuwa ni kutengeneza tu heshima kwa sababu wewe ni mtu mkubwa?
of course a big man kama Rhino lazima mtu anapotamba kwa sababu anapata vimachuchu vya siku mbili gym, lazima tu nimwambie kwamba hey man, hiyo ni sekta nyingine. We deal na habari yako yale ya kuumizana, sio river. Huku kwenye ngumi kutaka kucheza ni michezo ya watu wengine. Unajua sio michezo yetu sote. Kuna mabrother wanaona.
Kwa kama brother utasema hey, kuna pambano, natakiwa aje angalie show. Kama anaweza show ni show show. Sio eh. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo kwenye ngumi kidogo ni tofauti, umeelewa? Kwa hiyo ingetutengenezea fedha mingi, umeelewa? Of course. Fedha mingi kwa sababu usiangalie, unajua sometimes hivi vitu usiangalie, usijiangalie wewe. Usijiangalie wewe sana. Lakini kujiangalia wewe sana pia ni nzuri. Lakini usijiangalie wewe sana when it comes kwenye swala la kutengeneza mzigo.
Kwa sababu hiyo basi, kwa sababu ni mkubwa na nini, kuna situation ambayo Harmonize anapitia sasa hivi ya kumuomba msamaha Kajala kuweza kurudi
Namna ni maisha yake, mimi haiwezi nihusu.
kama mdogo wako, kama msanii mwenzako.
Hapana, don't ask me about maisha ya watu bro. Yeah. Anapitia, kila mwanadamu anapitia changamoto zake. Sasa mimi naanza kuzungumza changamoto za mwenzangu. Sio fair. Yeye alitaka apitie, anapitia, it's about yeye. Mimi niulize kuhusu vitu vyangu, niulize kuhusu career yangu, niulize nini, achana hivyo vitu vingine, sio vitu vyangu kabisa.
Kuna hii kitu ambayo umekitaja hapa kuhusiana na The Future. Utofauti wa The Future na The Mafik, mbona kama mashabiki tunapata kama tuelewi hivi, hebu tuweke sawa kwenye hiyo engo.
The Mafik mimi nilikuwa ni member, The Future mimi ni owner. Ni vitu viwili tofauti. Umeelewa? Na it's all about music. Watanzania wanaamini kwamba mimi naweza nika blow up worldwide muda wote kwa sababu nilishafanya hivyo Tanzania. Nilishafanya hivyo Afrika Mashariki. Kwa hiyo sipambani tena mimi kuanza ku blow up ndani ya nchi yangu kwa sababu tayari nisha blow up. Nafanya maintenance, nafanya biashara zangu, naangalia namna gani nitafanya muziki wangu uweze ku survive sasa kwenye maisha. Uje kusaidia watu wote ambao watakuwa kwa karibu nao, sio? Na sasa mimi mwenyewe nataka nijisaidie kupitia muziki wangu. Unajua muziki wa Tanzania kwa namna moja ama nyingine ni muziki ambao ndio unabeba soko la Afrika Mashariki na Kati. Sio, unanielewa? Kwa hiyo lazima tuwe proud na hicho kitu. Lazima sisi tujiandae kupigana vita kubwa. Ushanielewa? Ukisema kutengeneza hit songs, kuna wasanii ambao ni wakubwa hawajatengeneza hit songs for long na tunao. Ushanielewa? Kwa hiyo hii song sio mchongo, kusikilizwa ndo mchongo. Kama mashabiki wako wanapata kitu kwa wakati na wanakusikiliza, that's enough. Endelea kupanga mikakati mikubwa kwa sababu njia za wewe kuweza ku blow up ziko wazi, ni investment yako ndo una blow up. Ushanielewa? Ne. Kwa hiyo hatuhitaji kuwashawishi sana Watanzania kwamba tuna ABCDFG. Tunachofanya sisi ni kwamba tunafanya preparation ya maisha yetu pia. Trend zipo tu, we can trend muda wote tukitaka, kwa sababu tushapata hiyo nafasi. Mwenyezi Mungu ametupatia hiyo karama tunasema. Kwa hiyo sometimes tunaangalia pia na maisha yetu, tuna focus kuweka vitu vyetu sawa. Wengine tuna watoto wetu, we got kids. Kwa hiyo naishi maisha yangu. Mimi ni mwanamuziki, sio kwamba lazima niishi maisha ambayo unataka. Mimi naishi maisha yangu kama mwanamuziki pia na nafanya career yangu at the same time, ushanielewa? Kwa hiyo nina majukumu mengi mbali na kuwahudumia Watanzania Watanzania au na wanadamu kuweza kupata burudani kutoka kwangu, lakini pia kuna watu ambao ni deep familia wanahitaji kitu ambacho hawahitaji muziki wangu, wanahitaji huduma kutoka kwangu, ushanielewa? So tunajaribu kufanya kwa sababu ndo biashara, ndo muziki ndo biashara yetu ambayo tunafanya for long. Tunajaribu kuexpand iwe sasa biashara kubwa, ili kweli watoto na familia wakae na waamini kwamba baba akienda kwenye muziki anaenda kufanya kile kitu ambacho kinabadilisha maisha yangu kila siku. That's
The Future tutarajie kwamba itakuja kuwa na wasanii na yenyewe itakuwa inajitegemea.
The Future. Ni team, ni band, live act. Wenyewe kazi yao ni kufanya shows tu. The Future. Mimi na represent pale kama singer, lead singer wa hiyo. Kutakuwa kuna wengine pia, tatoa nafasi kwa sababu siwezi kuwa peke yangu, lakini mimi ndo The Future na backline ipo ya kutosha. Kwa kipindi hiki tulianza na covers, tunafanya professional covers kabisa za kisasa. Tuna perform kwenye event tofauti tofauti na huduma yetu inaenda vizuri. Tuna page yetu ya Instagram ni The Future, ZE Future underscore, unaweza ukatufollow. Tunatoa huduma hiyo ya live band kwa sasa hivi na itafika time haito stop kwa sababu ni music, ni movement. Kwa hiyo sisi tuna The Future ni type ya reggae. Tunakuja kuintroduce reggae kwenye industry ya Bongo Flava as Rhino na The Future. Sisi tunakuja kuperform, kuimba reggae. Hiyo ndio future ya muziki wangu ambao sijai muelezea mtu yoyote, ilikuwa iko ndani ya moyo wangu, lakini it's a time kuproduce reggae. Sio tu unaweza kwenda studio kama vile tunafanya kawaida. Reggae inahitaji kuwa na progression, kuwa kuna wapigaji wazuri ambao wanatulia, muziki unaotengeneza kuanzia nyumbani unaopeleka studio, then mnaenda kuwalisha Watanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa na cha gharama sana ambacho kinanichukua muda kuweza kukikamilisha kwa wakati, Lakini tuko tayari, tushaandaa baadhi ya nyimbo zetu ziko tayari na tutazintroduce kikubwa, kiheshima, na muziki wa reggae unakuja kupata uhai mpya na mzuri, kwa sababu mimi ni mwanamuziki wa kizazi kipya, new generation kabisa. Kwa hiyo nina muda mwingi sana wa Tanzania kuweza kunisikiliza, achilia mbali mapito ya mihangaiko ya kila siku kuweza kuhakikisha kwamba unajiweka sawa, lakini nina muda mwingi sana wa Tanzania kuweza kunisikiliza. Na the biggest legacy ambayo nataka kuacha kwenye industry, nataka niiweke, nataka iishi, ni reggae music. Umeelewa? Tutafanya reggae music, inakuwa ni sweets, dancehall and everything. Tunafanya hivyo kuhakikisha tu kwamba ile genre ya muziki isipotee na tutambulike kama ni wanamuziki wa aina fulani. Tusiwe tunaenda tu kwenye soko bila kujulikana sisi ni kina nani. Sometimes hata album zetu zinakuwa zinakosa genre. Ukienda kule unaambia albamu inakosa, ina watazamaji wengi lakini haifanyi vizuri kwenye masoko ya kidunia, ni kwa sababu ya haijulikani ni aina gani ya muziki, haijulikani ni pop. Ushanisoma. Kwa wanapoanza kurank watu rank kwamba eti albamu hii kutoka Tanzania, albamu hii ya hip hop au ya reggae au ya dancehall kutoka Tanzania, ndio wanaipa nafasi yake kutokana na ushindani kwenye soko. Kwa hiyo kwa sababu tuna hizo njia, tushafanya hizo haya matamasha makubwa mengi, na mimi naamini kutokana na sisi tumeweza kujiteam up tu vijana, tukaweza kujiandaa tayari kuweza kupambana na soko. Miezi mitatu ilitutosha sana kuweza kujiandaa, na tunaanza baada ya mwezi Ramadhani rasmi, na naamini hii interview naomba utaihifadhi, alafu ipo siku nitakuomba ile interview nikwambie kuna siku uliwahi kufanya mahojiano na Weda Boy, what do you see today, na ile ambayo nilikuelezea. The future is a big thing. Tunakuja ku take over, tunakuja kufanya mapinduzi mazuri ya muziki kwa nafasi yetu. Tunafanya classic live band performances. Na naomba nikualike siku moja Daboy, kama utakuwa na nafasi na Dozen Selection, muweze kuwa ni wageni wetu endapo tutakuwa na event hivi karibuni. Nafikiri tutatoa ratiba zetu, nasubiri uongozi wa The Future waweze kulielezea hilo. Tutakualika uje uangalie, uje usikie tofauti. Na nilikuwa naomba vyombo vya habari msigubikwe na imani. Mnafanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba muziki wetu unaenda mbali. Na mtu akifanya kitu kizuri ambacho ni muziki, mnakipatia nafasi. Mimi kutangaza kupigana na Harmonize, kila mwanahabari anataka kunihoji. Nikiachia wimbo wangu, mimi naanza kuwapigia simu wao waje kunihoji. It's totally different, unaelewa? Kwa hiyo kama vile ambavyo matukio yanavyokuwa makubwa ambayo tunayafanya ambayo si muziki wetu, basi na muziki wetu mkaupatia nafasi kubwa hivyo hivyo, itakuwa ni kitu kizuri, kwa sababu sasa hivi tumeenda kwenye ushindani sio tu wa Tanzania, tunaanza kushindana na nchi zingine. Ukiangalia wa Nigeria wanafanya vizuri kwenye soko lao, umeelewa? Ukiangalia watu wa Ghana wanafanya vizuri kwenye soko lao. Sisi Bongo Flava tuna nafasi kubwa kwa sababu sisi tuna nchi nyingi ambazo tunaziona. Kwa hiyo tusiweke limitations kwamba lazima uimbe hivi ndio uwe msanii wa Bongo Flava, lazima uimbe style hii ndio uwe msanii wa Bongo Flava. Bongo Flava ina mapana. Bongo Flava imebeba pia genre za muziki ambazo ndo zinafahamika duniani. Kuna R&B, soul, hip hop na vitu vingine. Kwa hiyo watu wafunue Tanzania waweze kujua kwamba huyu anaimba hivi, sio kwamba hajui kuimba. Huyu anaimba aina nyingine ya muziki. Sio, unanielewa? Itatusaidia tuweze, kwa sababu watu wengi wana vipaji wa Tanzania. Haki ya Mungu, vijana wa Tanzania tuna vipaji sana. Kwa hiyo tupate tu nafasi. Na bahati nzuri sasa hivi hatuna haja tena kuanza kulia wala kutubu kwa mtu, kwa sababu dunia iko wazi. Kwa nikionekana watu 50 sawa, lakini kwa jasho langu. Umeona? Lakini tukipata nguvu inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu hatuwezi kujibeba sisi peke yetu. Na tunachokifanya kinafanya nyinyi pia muweze kusurvive. Yaani sisi ni industry ambayo tunategemeana. Kwa hiyo nashukuru sana.
Kuna hichi cha mwisho cha namna ambavyo kinaendelea kwenye YouTube za wasanii wa WCB, tunaona zinakuwa hacked, zinashushwa na YouTube. Kama msanii una namna gani ambavyo unaweza ukazungumza, lakini kwako wewe umeweza kuchukua tahadhari gani kuweza kuhakikisha kwamba YouTube yako pia na wewe inakuwa safe?
Kwanza mimi unajua kwenye muziki mimi sifanyi kazi Kiswahili. Nafanya kazi na watu ambao ni distributors, unaona. Nafanya kazi na Slide Visual of course, kina MX Carter. The guys wako vizuri. Ushanielewa? Mimi sina haja ya kuanza kupambana mambo ya YouTube yangu imepotea, inapoteaje? Umenisoma? Kwa sometimes siwezi kusema kwamba itokei. Kuna hackers dunia nzima, hackers wako wengi. Wanaweza kufanya matukio muda wote. Kwa hiyo tuwe tu makini. Mpaka mtu ana hack system yako ina maana anakufahamu, sio? Kwa hiyo tuwe makini na watu wanaotuzunguka. Sisi wenyewe pia tuwe makini na kazi zetu, tuamini. YouTube ndio duka letu. That's our shop, man. Yaani ukiona mtu ana subscribers hata ikiwa ni 2000, ile duka lake lina wateja 2000 ambao wanasubiri kazi zake, sio? Unaelewa vizuri. Kwa hiyo ni kitu cha kuheshimu sana, wala sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo na wewe unaifanya hivyo kwa hack account ya mwenzako, unajua hayo ndio madhara unayosababisha.
Kwamba unachukua duka la mwenzako ambalo hujui inalisha familia ngapi ile duka. Kwa hiyo naomba tu tuna respect na tusichukulie kwamba YouTube ni application tu. Kwetu sisi yashakuwa maduka ambayo wanauza bidhaa zetu. Kwa hiyo it's better kuya respect. Ndio maana yako branded, ndio maana ana password, ndio maana kuna inayolipwa na isiyolipwa, ushanielewa. Kwa hiyo tu respect. Yale ni maduka yetu sisi na ndio anatulisha. Kwa hiyo it's not about kumzungumzia mtu fulani kahakiwa. Tabia ya kuhack is not good na tuweze kukataza kwa sababu wezi pia huwezi kuwakataza wasiibe. So washaamua, lakini sio sawa. It's not fair. Na sisi tu pia wasanii tuwe aware, tujue kwamba yale ni maduka yetu, na tukifanya joke na maduka yetu anything can happen, unajua.
Big time. Kwa mara ya kwanza kupitia Dozen Selection, Rhino King ana introduce the future kama kitu kipya zaidi kwako ambacho unabidi tu ukae tayari, au sio bwana? Yeah. Mimi nakukabidhi mic, deal nao hao, waambie kuhusiana na the future na nini ambacho wanatakiwa wafanye kama raia.
Wow. Hii ni big time sana nimepewa na Dozen Selection leo. Thank you so much, Dozen Selection. Twangala Twizy, we appreciate you bro Twangala. Hii ni big platform umetupatia, and the future ni kitu kizuri sana kwenye muziki wetu kwa sababu kitalea vizazi vyetu. Sisi kama mimi mpaka nimekuja kuwa mwanamuziki naimba live ni kwa sababu nilikutana na Mjuma Muumini ambaye nilikuwa namuona nikiwa nyumbani kijijini anaimba kupitia gitaa na live band, na mpaka leo nikaja kumkuta Dar es Salaam aimba na live band. Kwa hiyo ni legacy ile haifi, hata kama yataondoka, lakini gitaa na keyboard zitabakia. Kwa hiyo tu support muziki wa live, ni muziki ambao unatuuza vizuri, unatutangaza vizuri na unatuwakilisha vizuri, kwa sababu ndipo uwezo wa mwanamuziki unapoonekana. Na sisi hatuogopi kuonekana uwezo wetu kwamba tunajua ama hatujui, ila tunafanya kwa sababu tunajua. Karibu The Future, tunapatikana Tabata Hotel every Friday of the week. Tabata Hotel na ratiba zingine zinakuja very soon. Kama nilivyosema, tuna Instagram account thefuture_, lakini unaweza kunifollow mimi bwana mkurugenzi RhinoKing_R, utaona tu R dama account. Tunashukuru sana, keep support us, tunahitaji support yako tuweze kufanikiwa maisha yetu. Bless up, thank you so much.